Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika kuku wa kukaanga wa Coca-Cola. Makinika nami hadi tamati. Katika sufuria ama pan utaweka mafuta takribani vijiko 3 ama 4. Nimetumia mafuta ya olive oil, na kisha utaweka kitunguu maji kimoja kikubwa kilichokatwa na ukoroge kiasi cha dakika 1. Hakikisha vitunguu maji visibadilike rangi, vinywee tu. Na kisha fuatilia na kuku. Nimetumia mapaja ya kuku, lakini unaweza tumia sehemu yoyote nyingine ya kuku. Kisha nyunyiza chumvi na pilipili manga na upike kwa dakika 1. Ama pia unaweza kukaanga kuku mwanzo kisha ukaweka kitunguu maji baadaye. Lakini kiupande wangu nimeweka kitunguu maji nikakipika kwa dakika 1 na kisha nikatoa vitunguu ili visiungue. Na utamwacha kuku apikike mpaka aive ndani na abadilike rangi, na kisha rudisha kitunguu maji na uendelee kukaanga kuku wako. Fuatilia na kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula, na ukoroge na uache kuku apikike kwa dakika 2 ama 3 hivi. Kamulia na ndimu moja ama limau na uendelee kukoroga ili kuku akolee ndimu. Alafu weka kijiko kimoja chakula cha soya sosi na ukoroge vizuri na uache kuku apikike mpaka rojo liwe brown, yani rangi ya hudhurungi. Na mwishowe kabisa nikamwagilia soda ya Coca-Cola mililita 180 na uchanganye vizuri na uache kuku apikike mpaka kuku aive vizuri, na ukoroge kila masaa ili rojo lisiungue kwa sababu ya soda ina sukari. Na pika mpaka rojo lako liwe zito. Imenichukua takribani dakika 5 ama 7 mpaka rojo langu kuwa hivi. Na kuku wako wa Coca-Cola yuko tayari. Andaa kwa sahani na unaweza kula kuku huyu kwa wali, ugali, chapati ama mkate ama kitu chochote upendacho. Na enjoy kuku wako. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa unataka kuona recipes zingine jinsi ya kupika kuku, nitaweka link hapo chini kwa description box ili mupate kuona recipes zingine. Na ikiwa na maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook, Instagram, Snapchat kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.